Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki.
Tanzania inasifika Afrika na duniani kote kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii, lakini linapokuja suala la madini nchini Tanzania, jina la Geita ni lazima litasikika masikioni mwa wengi. Mkoa huu ambao wengi hupenda kuuita mkoa wa dhahabu ni mkoa maarufu kwa utajiri wa rasilimali madini, hususani dhahabu. Mbali na mji huu kusifika kwa rasilimali madini, wakazi wake wamebarikiwa kuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo uchimbaji madini, uchenjuaji, kilimo, uvuvi, ufugaji, ujasiriamali na kadhalika. Wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja, ambapo kwa NSSF wateja ni wanachama. Leo hii kipindi cha Ijue NSSF kinakupitisha mkoani Geita, maarufu mkoa wa dhahabu, ili kuangalia namna gani shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF lilivyojikita katika kujenga maisha bora ya wanachama wake ya sasa na ya baadaye, huku likihakikisha kuwa wanachama hao wanapata huduma bora na kwa ufanisi wa hali ya juu. Tunazungumza na mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel, ambaye anawaelimisha wananchi wa mkoa huo wa Geita kuichangamkia fursa hii ya hifadhi ya jamii ili kesho yao iweze kuwa njema, kwani kesho iliyo njema huandaliwa sasa.
Kwenye maisha tunapitia changamoto mbalimbali. Kuna kuugua, ipo sehemu ya maisha. Kuna mahitaji ya kulipia ada za watoto, ni sehemu ya maisha na jambo linaloeleweka. Kuna kuzeeka pia ni jambo linaloeleweka. Kuna kupata kazi, kuna jambo linaloeleweka. Kuna kukosa kazi kupitia changamoto ya kimtaji, ni mambo yanayoeleweka. Hekima kubwa na jambo kubwa, ulimwengu mzima umetambua mambo kama haya yanatokea popote katika mataifa mbalimbali. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Hifadhi ya Taifa ya Mfuko wa Jamii NSSF, wameweka utaratibu wa kuweza kuangalia kesho yako inakuwa salama. Mchimbaji mdogo leo una nguvu, kesho unaishiwa nguvu, lakini ukiweka desturi ya kuweka kidogo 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 kidogo, hata 1000 kwa siku, unakuwa na akiba kubwa ya kutosha uzeeni. Kwa hiyo mwenye hekima na mwenye maarifa hujipanga, huiandaa kesho yake. Kesho sio ajali, huwa tunaitengeneza. Na hata leo hii jinsi ulivyo wewe ni matokeo ya jana ulivyofanya. Kama jana ulivyofanya ndio leo, hebu fanya vizuri zaidi leo, ili kesho uweze kuitabiri, uweze kutengeneza kesho yako. Lakini kwa jumla ya yote, piga hodi NSSF, nenda kaulize kesho yako itakuwaje nzuri. Hebu pata elimu. Usiporidhika rudi tena upate elimu. Tuna uhakika Watanzania wengi wameanza kutoa shuhuda NSSF imebadilisha maisha yao. Kwa nini wewe usikubali kuwa sehemu hii ya kubadilisha maisha yako? Na kualika na kuhamasisha popote ulipo, usikiapo kauli hii, nenda NSSF, mpeleke rafiki yako NSSF, peleka familia yako NSSF. Utakuwa umetenda jambo jema na la kiungwana kwa Mtanzania mwenzako. Mimi naiamini, naifahamu NSSF.
Ili kuhakikisha wanachama wa NSSF wanakuwa na maisha bora sasa na huku wakiwa na uhakika wa kesho yao, NSSF imeendelea kuboresha huduma kwa wanachama wake ili kutimiza majukumu yake katika mkoa huo, kama anavyoeleza Bwana Feruzi, meneja wa NSSF mkoa wa Geita.
Jukumu la kwanza tulilonalo ni la kuandikisha. Tunahakikisha kwamba tunaandikisha wanachama wote katika sekta rasmi, kwa maana kupitia kwa waajiri wao, kwa wale walioajiriwa, lakini pia tunaandikisha wajasiriamali wote katika sehemu hizo tulizozitaja, kwa maana ya wachimbaji, wachenjuaji, lakini pia wavuvi, wakulima, lakini mama lishe na kadhalika. Jukumu letu la pili, ukusanyaji wa michango. Tunahakikisha kwamba kila mwajiri mwenye mfanyakazi kuanzia mmoja, basi analeta michango katika mfuko kwa usahihi na kwa muda mwafaka. Na michango hii ni 20% ya pato la mfanyakazi kwa wale wanaochangia kwa mujibu ya sheria, kwa maana waajiriwa, 10% kati ya hiyo inatoka kwa mwajiri, lakini 10 inatoka kwa mfanyakazi. Kwa mchangiaji binafsi, yeye anatakiwa kuchangia si chini ya shilingi 20,000 kila mwezi.
Bila uwepo wa wanachama haiwezekani shirika likawepo, na hivyo mbali na uwepo wa wanachama, imewapasa wanachama hao kuwa hai kwa kuhakikisha kuwa waajiri wanawaandikisha na kuwachangia wanachama hao, kwani hilo ni takwa la kisheria. Je, ili NSSF ifanye kazi kwa ufanisi, waajiri wanatakiwa wafanye nini?
Tunatoa wito kwa waajiri waandikishe kwa kiasi kikubwa wafanyakazi wao ili iwe sababu ya wao kufaidika na mafao mbalimbali tunayoyatoa. Kwa njia moja au nyingine, hamuandikishi mfanyakazi wake, ni aina ya kumfanyia dhuluma kwa kukosa kufaidika na huduma hizi tunazozitoa. Fursa kubwa, fursa ambayo kwa kweli si vizuri kuiacha. Kuna baadhi ya waajiri kwa makusudi kabisa hawaandikishi wafanyakazi wao na hawalipi kwa muda michango ya wafanyakazi, lakini si kwa muda tu, pia hawalipi kwa usahihi. Kwa mujibu wa sheria, haya ni makosa. Kwa hivyo, nachukua fursa hii kuwaasa waajiri wote katika mkoa wa Geita wawaandikishe wafanyakazi wao wote katika mfuko wa hifadhi ya jamii na wahakikishe kwamba wanaleta michango kwa wakati na kwa usahihi, ili mfuko uweze kuratibu michango ya wanachama wetu na kuweza kuandaa mafao ambayo yanastahiki na kile ambacho wanakipata. Tunakusudia kabisa kuwapitia waajiri wote ambao hawatekelezi sheria hii ya hifadhi ya jamii na kuweza kuwachukulia hatua za kisheria.
Bila kuwa na dira bora ya kule unakoelekea, ni dhahiri kuwa mwisho hautakuwa mwema. Kutokana na ukweli huo, Waziri wa Madini Doto Biteko ametoa wito kwa wadau wa sekta ya madini kujiunga na kuchangia katika Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF ili kujihakikishia maisha bora ya baadaye.
NSSF ni taasisi kubwa ambayo ina heshima kubwa kwenye nchi yetu, inafanya shughuli nzuri sana ya kusimamia mafao na hifadhi ya jamii kwa Watanzania. Ninaomba nitoe wito, kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tukitembea kwenye migodi tunawaambia tunahitaji nidhamu ya fedha tunazozipata, na namna nzuri ya kuwa na nidhamu kwa fedha tunazozipata ni kujiwekea akiba ya baadaye, kwa sababu uchimbaji madini kwa kweli unahitaji uwe na nguvu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mzee sana anaweza kuchimba madini, au mtu ambaye ana maradhi ya magonjwa anaweza kuishiwa nguvu. Kwa hiyo kitu cha kukufanya uwe salama ni kujiwekea akiba, ili kesho kikufae wakati huna nguvu au wakati utakapohitaji kutumia vinginevyo. Kwa nitoe wito kwa wachimba madini wote nchini, na wao tujenge tabia ya kuwekeza akiba zetu na kwenye mifuko ambayo inaheshimika kama mfuko wa NSSF.
Kikiwa mkoani Geita, kipindi chenu cha Ijue NSSF kilishiriki maonyesho ya tatu ya madini na hivyo kutumia fursa hiyo ili kuwafikishia wanachama, wadau na umma kwa ujumla elimu ya hifadhi ya jamii ilivyokuwa inatolewa katika maonyesho hayo, na hizi ni baadhi ya hisia za hao waliofikiwa.
Tunapenda kufanya kazi na NSSF na tumekuwa tukifanya kazi tangu kampuni hii ije Tanzania mnamo mwaka 2016. Kwa kweli tunafurahia huduma zao na sisi tumekuwa waaminifu kwa maana ya kupeleka michango kwa wakati na michango kwa mujibu wa sheria.
Nimejiunga na NSSF toka mwaka 2015, lakini wana huduma yao mpya kupitia simu ya mkononi, huduma kwenda WhatsApp, unaandika namba 0769 601 803, unaandika neno habari, unapata michango yako yote ukiwa nyumbani, ukiwa ofisini. Haileti tena ile kusumbuana kwamba unatafuta ile usafiri, unaenda paka ofisini, unaenda kufuatilia michango yako. Hapana, unaweza ukafuatilia michango ukiwa ofisini. Lakini pia nimefurahi leo NSSF wametufuata.
Wamekuja kwenye kampuni yetu wakatupa kuhusu hii elimu. Mimi kama Jessica nimeifurahia kwa sababu nimefanya hapa na nimepata michango yangu yote.
Kiukweli kwa kufanya hivyo inakuwa ni rahisi, maanake uhitaji hata kwenda hata ofisini, kwa sababu kwa hayo mambo mawili, balance na statement, unayapata kwa sekunde chache sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana NSSF kwa huu ubunifu walioufanya kwa swala hili.
Nawashukuru sana watu wa NSSF, nimepokelewa vizuri kwa kila idara, nimehudumiwa vizuri na mara zote wamekuwa wakinifuatilia hata kwa simu, iwe ni usiku iwe ni mchana, huduma zote ni kwa haraka. Na hii ningependa kuwahamasisha sana na watu wote ambao hawajajiunga na mifuko ya NSSF waweze kujiunga na mfuko huu ili waweze kupata huduma stahili.
Ama hakika utoaji wa huduma bora kwa wanachama ni msingi wa utendaji kwa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, kwani NSSF katika ofisi zake nchi nzima imehakikisha imeweka madawati ya malalamiko yenye kutatua kero na kupokea maoni ili kuhakikisha kuwa wanachama wake wanapata huduma bora, kwani kila palipo na maboresho kuna maoni ama ushauri, na kama ndivyo hivyo basi ufanisi wa kiutendaji ndio msingi mkubwa wa NSSF, kama anavyoeleza Bwana Feruzi, meneja wa NSSF mkoa wa Geita.
Na dawati la malalamiko ambalo tumeliweka, mwanachama wetu wakati wowote asikwazwe na jambo, atumie alifikishe katika dawati letu la malalamiko, na ikitokea kwamba anaona kwamba huduma katika dawati la malalamiko pengine hajaridhika nayo, basi asitoke ofisini bila kuwasiliana na viongozi wa ofisi ili kuhakikisha kwamba kero yako inatatuka. Sisi tunaamini kwamba tupo hapa kwa ajili yenu na ninyi ndiyo sababu kwa nini sisi tupo hapa. Tutahakikisha kwamba tunawahudumia kadri ya maelekezo na mafunzo tuliyoyapata. Kwa hivyo mnapokuja katika ofisi ya NSSF Geita, ofisi zetu za NSSF popote, basi muwe kifua mbele katika kujua kwamba mnakuja nyumbani. NSSF ni zaidi ya nyumbani.
Mojawapo ya vigezo vya utendaji bora ni kuzingatia muda, kwani muda ni kitu muhimu katika kuhakikisha utekelezaji wa majukumu ya NSSF unafanyika kwa weledi mkubwa. Kutokana na hilo, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limeendelea kufanya maboresho katika mifumo yake ya ndani ya kiutendaji ili kuhakikisha kuwa linafikia wigo mkubwa wa wanachama huku likizingatia muda na kuhakikisha wanachama wanaridhishwa na huduma hizo. Na hapa meneja huduma kwa wanachama Winieli Lusingu pamoja na meneja uhusiano wa elimu kwa umma Lulu Mengele wanaeleza hayo.
Pia tumesogeza huduma hizo kwa njia ya mtandao. Waajiri wetu wanaweza kuwasilisha michango yao ya kila mwezi kupitia mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa serikali GPG, lakini pia tumewasogezea utaratibu wa kuweza kuangalia taarifa za michango yao ya wanachama, na wanachama pia wana uwezo wa kuangalia michango yao, taarifa zao binafsi kupitia simu zao za mikononi. Tuko na mobile app, lakini pia tuko na huduma ya message. Wanachama wanaweza kutumia barua pepe customercare@nssf.or.tz, lakini pia wanaweza kutumia simu ya bure ambayo ni 0800116773. Simu hii ni ya bure, hivyo tunaweza kutoa huduma kule kule mwanachama alipo bila kumlazimu kufika katika ofisi zetu za NSSF.
Tunaposherehekea wiki hii ya huduma kwa wateja ambao sisi ni wanachama wetu, tuna kila sababu ya kujivunia huduma ambavyo jinsi gani tumeweza kuboresha. Yote hii ili kuweza kumhudumia mwanachama. NSSF tunaahidi kuendelea kuboresha huduma zetu. Karibuni tuwahudumie.
Nawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.